Tangu kukamatwa kwa Mdude Nyagali kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na namna ambavyo shauri yake linakwenda. Awali baada ya yeye alikamatwa kwenye msafara ambao ulikuwa unaongozwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kule mkoani Songwe, lakini katika hali ambayo ilishangaza wengi ni pale ambapo Mbowe na timu nyingine wengi ya viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa Chadema kanda ya Joseph Mbilinyi, wengi wanamfahamu kama Sugu, lakini mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe na viongozi wengine mbalimbali wa Chadema wote waliachiwa, lakini isipokuwa Mdude Nyagali. Na wakati huo, wakati hao wengine wanaachiwa majira ya usiku, wengine wote hawakujua Mdude amepelekwa wapi mpaka pale ambapo baadaye hapo siku ya hapo jana ambako rais wa chama cha mawakili hapa nchini kwa maana ya Boniface Mwabukusi alipokuja kueleza ama alipokuja kutoa taarifa kupitia mitandao yake ya kijamii kuhusiana na hatua ambazo amezichukua kwa maana katika harakati ya kumtafuta Mdude. Na katika maelezo yake Boniface Mwabukusi ambaye kwa kawaida ni rafiki wa karibu wa Mdude Nyagali, lakini pia ndiye wakili wa Mdude Nyagali, alieleza yafuatayo. Nikimnukuu anasema ya kwamba nimefika Ileje nikiwa na ndugu Pasco Haonga pamoja na Abdulkarim. Tumemkuta Mdude Mpaluka Nyagali katika kituo cha polisi Tumba Ileje, ambapo ndipo alipoletwa kuhifadhiwa baada ya kukamatwa. Tumesimamia mahojiano kwa makosa matatu yanayotuhumiwa nayo ambayo ni kujeruhi, kutoa lugha za matusi na kuvuruga ratiba ya uchaguzi. Mdude ametumia haki yake ya kisheria ya kutoa maelezo polisi isipokuwa patikula zake, na kwamba maelezo mengine atayatoa mahakamani muda utakapowadia. Kwa kuwa makosa anayoshtakiwa nayo yana dhamana, tuliomba apatiwe dhamana, lakini tumejibiwa kwamba kuna maofisa wengine wanahitaji kumhoji kwa makosa mengine kutoka mkoa wa Mbeya. Kwa sababu hiyo sasa tumemwacha kituo cha polisi Tumba Ileje na tutaendelea na zoezi hilo kesho kuhakikisha haki za kisheria za kikatiba zinapatikana. Hii ni tweet ambayo ilitolewa na wakili Boniface Mwabukusi siku ya hapo jana. Sasa leo wakati tukisubiri kuhakikisha ama tuone kwamba Mdude akitoka ama akitoka aidha kwa dhamana ama akifikishwa mahakamani, Boniface Mwabukusi ameshare hati ya mashtaka kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya ambayo inaonyesha ya kwamba mshtaki ni Mdude Mpaluka Nyagali na anayemshtaki ni kamanda wa polisi mkoa wa Songwe pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Boniface Mwabukusi ameandika yafuatayo, anasema kutokana na danadana zisizoisha tumefungua shauri chini ya hati ya dharura katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ya Mbeya. Shauri linakuja kusikilizwa siku ya kesho kwa maana ya Jumanne ya tarehe 26 Novemba 2024. Hilo limetufanya tumtafute kwa njia ya simu wakili Boniface Mwabukusi ili kwa ufupi atueleze nini hasa ambacho kimejiri.
Nimeona chapisho lako hapa kuhusu ishu ya Mdude kwamba mmefungua kesi, na jana ulieleza kwamba pengine walikuambia leo urudi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa tunataka tujue nini hasa, sehemu gani ambayo imeonekana kuna changamoto mpaka mmeshindwana, mmeamua kukimbilia mahakamani.
Hatujakimbilia mahakamani. Sheria inatoa ukomo wa muda wa polisi kumshikilia mtuhumiwa. Ukomo wa masaa 48 umepita. Tumekwenda hapo toka asubuhi, tuko hapo, hakuna kinachoendelea. Tumeenda mpaka huko Songwe, wakamhamisha, wamemleta Mbeya. Tunafuatilia, hatupewi majibu yanayoeleweka, na sisi ni mawakili. Basi njia inayofuata ni kwenda mahakamani.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sasa maana yake hayuko Songwe kama ilivyoelezwa hapo awali,
Ndiyo.
na mmeshawafikishia upande wenu wa pili taarifa kwamba wanahitajika kuwepo mahakamani.
Wameshapelekewa wito.
Kumekuwa na tensheni kubwa sana ambayo inaendelea tangu hiyo imetokea. Hebu tueleze, jana ulikuwepo, sababu kubwa za msingi ambazo wanasema wanamshikilia Mdude ni zipi hasa?
Wanasema alitoa lugha ya matusi. Pili, wanasema kwamba alivuruga ratiba za kampeni, na tatu, wanasema alijeruhi askari.
Na kwa namna alivyokamatwa, maana yake walikuwa wengi ambao wameshikiliwa. Pengine unaweza ukatueleza kisheria ni kwamba ni yeye tu ambaye alihusika na kwa nini wenzake walikuwa wameachiliwa tena bila kuwa na masharti, lakini yeye akaonekana kuwa na, au ndio peke yake ambaye alionekana alifanya hivi, ama ni makosa mengine nje ya ile tukio ambayo tumelijua?
Nadhani hilo mnaweza mkawauliza wao ndio wakaweza kulijibu, ila mimi hiyo siwezi kujua ni kwa nini wametumia kriteria gani.
Kwa wale ambao wanawafuatilia shauri hili kwa karibu sana na ikiwemo warafiki wa Mdude, unawaambia nini kama sehemu ya mawakili wake?
Nasema tupo kwa sababu wakili tuligawana kazi mbili. Kulikuwa na wakili Philip Mwakilima ambaye anashughulika na masuala ya kimahakama na mimi nilikuwa nashughulika na masuala ya logistic ya aliko Mdude, tumpate tuweze kujua haki zake na kumpa haki zake za msingi. Kwa hiyo Mwakilima amekamilisha swala la mahakamani na mimi nimekamilisha, tumeshajua yuko wapi na sasa tumeshajua amemleta Mbeya, kwa hiyo tunaenda mahakamani. Hiyo ndio kubwa tu la kuambia.
Kesho saa ngapi mtakuwa Mahakama Kuu?
Kesho hiyo shauri itakuwa mahakamani kesho itakuwa ni saa 2:30 asubuhi, saa 3 kamili asubuhi.
Asante sana, basi tutaendelea kutafuta tuone kitu gani ambacho mmefikia.
Sawa, asante.